Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Mbunge wa viti maalum Jacqueline Msongozi jana bungeni Dodoma aliamua kupiga goti ili kushinikiza kujengwa kwa kivuko cha Mitomoni mkoani Ruvuma, akidai vinatokea vifo vingi kutokana na kero hiyo. Msongozi bwana amesema hayo wakati akichangia mjadala wa makadirio ya mapato na matumizi ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi kwa mwaka wa fedha 2022/2023, ambapo amesema watu wengi wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na kuvuka katika mto huo kwa kutumia magome ya miti kinachounganisha wilaya ya Songea vijijini na wilaya ya Nyasa. Sasa bwana Mheshimiwa Jacqueline Msongozi ameweza kupiga magoti wakati akichangia hoja yake hiyo jana jijini Dodoma.
Nani na mamba akatumbukia huko na hakuonekana mpaka kesho. 2017 hiyo wizara inajua. Omari Chinguo naye alipoteza maisha. Mheshimiwa Spika, mwaka 2021 mwezi wa 5 tukiwa kwenye bunge la bajeti, Mheshimiwa Waziri anajua watu 7 walipoteza maisha kwenye kivuko kile kile. Mheshimiwa Spika, mimi leo sipandi juu ya meza. Mimi leo sipandi juu ya meza, lakini nataka niseme hawa ni Watanzania, wana haki ya kuishi. Mheshimiwa Spika, niruhusu nipige magoti kuomba kivuko kile kikajengwe. Tafadhali sana naomba kivuko kile kikajengwe, kwa sababu wananchi hawa ni Watanzania na wana haki ya kuishi. Naomba leo nitaondoka na mshahara wa waziri kama sitaurudisha na Mheshimiwa Spika siungi mkono hoja.
Haya, asante sana. Sasa Mheshimiwa Ngonyani.
New Vision VTC Driving School ni shule.